Naam, bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Ndugu Waislam, napenda niseme yafuatayo. Kwa hakika niko katika majlis moja tu hii, sikutarajia, nitarajia pengine itakuwa ni dakika 20, lakini kuna point kumbe nilikuwa sijazigusia mimi. Kwa hivyo naona klipu zishakuweko tatu hizo, na kila moja takriban ya dakika 20, tukifanya average, na bado ninaendelea kumnyoosha bwana mdogo mzee Barahiyan. Barahayani huyu analalamika, analia, anaweweseka, anasumbuka, anasingiziwa, anafanywa hivi, lakini yeye haoni shida yale anayoyakataa yeye kuwafanyia wengine, kwa maana kufanya utapeli. Sawa, nikwambieni kuhusu suala la masahaba, nimekwambieni before kwamba ukitaka kujua nani aliasi watawala, basi muasi mkubwa mkubwa Gogen alikuwa ni Muawiya bin Abi Sufyan. Na utakuta hawa mawahabi wengi wakiwazungumza maibadhi kwamba wanasema sahaba, huwa wanajaribu kubase kwenye Ali na Uthman. Huyu Muawiya ambaye ndiye kinara wanamweka pembeni, kumbe huyu ndio mwenye matatizo makubwa, ndio mzizi wa fitna hasa aliutilia maji yeye, ili watu wasiojielewa, kwa sababu tu wengi ya maibadhi tabu yao ni hudu, hawapendi ihtikak, hawapendi mapambano. Hiyo ndiyo tabu ya ahli alhaqi wal istiqama. Kwa hivyo wakianziwa Ali na Uthman kutokana na maqam zao na khalfia zao na sabika yao katika Uislamu, basi bwana, haina haja kuzungumza, sisi hatusemi hivyo, wala haya mambo hayana haja kuzungumzwa bwana, fitna hizi nani. Basi hapo tena yeye hujikaza kifua, naona wanataka kuficha, ngojea tukusomeeni kidogo walionayo, kurasa fulani, juzuu kwa kitabu fulani. Wengine tena, wengine maskini hawaelewi, hawakuingia sana ya mambo haya kuyasoma. Bwana, hayo mambo ya kizamani yashapitiwa na wakati, haina haja tushirikiane. Hapana kushirikiana hapa, sisi bwana ndio ahli sunna wal jamaa, na ukiwa si katika ahli sunna wal jamaa utakuwa katika makundi. Basi tena wale wasiojielewa katika ahli alhaq wal istiqama wanakuwa nyongeka, wanabakia kwamba na wengine kuanza kuja na dhana mbaya, na kuna wengine wakakokotwa kokotwa, na wengine katika ahli sunna, sio hao mahabi, ahli sunna wale wa zamani tunazungumza, wakaona kumbe hao wenzetu bwana katika mambo ya masahaba wamekwenda vibaya kweli kweli. Mimi nacheka sasa, manake nahisi ukiniletea ishu hizo ndio umenipa ushindi. Manake ile swala si la nani kapata ushindi, lakini kutokana na hawa mazumbukuku wa kiwahabi, wa kiansari sunna, wa kisalafia, kwa wanavyozileta hizi ishu. Sasa mimi ndio nasema ukiniletea hiyo suala ya sahaba ujue ndio kama umenipa nyundo na wewe umebakia mikono mitupu. Tena sio mikono mitupu, hiyo mikono wewe umekatwa. Umenisogezea sogezea nyundo, halafu unaniambia bwana tupigane, na kama tukupigana hapa nitakuua. Basi wewe fikiria, wewe mtu ana nyundo na wewe huna hata mikono, utamfanya nini? Ndio isikutisheni kabisa masuala ya masahaba. Naam, anayetaka ateremke tu. Mtu na nyundo bwana, nyundo, naye hana chochote na mikono butu, waliyadhi billah, alafu anataka kupigana naye. Hebu nyamazeni bwana, nyamazeni, twende wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Vitu hivi vikali bwana, hii aya nzito hii, amrun wa nahyun, Aya imekusanya vitu viwili at the same time, simultaneously, vitu vimekuja kipamoja pamoja. Alafu anatoka Barahayani, sijui Kasim Mafuta, sijui Muhammad Bachu, sijui Bohero, sijui ghasia gani eh? Aja manake haya. Kwa hivyo msingi wa Ahli Sunna ni kwamba yanyamazwe haya. Msingi huo ambao sisi ndio tunao kabla, sawa. Sasa watu kwa hawataki kuyanyamaza haya, tuyajie. Tukija tukiyazungumza utakuta mtu wa kwanza aliotesha mbegu akatilia maji mpaka ikaota mpaka ikataraba mpaka ikawa mpaka ikamea kikweli kweli mpaka ikaota kigogo ni Muawiya bin Abi Sufyan bwana. Muawiya bin Abi Sufyan. Sasa huyu mara nyingi hatajwi kwa sababu huyu ni jitu, huyu ni jitu ambalo udhaifu wake ulionekana wazi wazi ni kwamba ni mtu alikuwa anapigania madaraka kabisa, madaraka. Tena kuna watu hupigania madaraka, lakini wakishayapata wakarejea wakafanya uadilifu. Huyu la, hapana bwana. Haya, huyu ndio alioongoza vita vikubwa sana katika Uislamu, inaitwa vita vya Siffin. Wakafa masahaba kadha wa kadha, wakafa Waislamu zaidi ya 10,000, bali wengine wanasema huku walikufa 20,000 na huku 25,000, yani zaidi ya watu 40,000 walikufa katika vita hivi. Nini anawania kiti Muawiya bin Abi Sufyan? Ala kulli hal, kuna wengine atakuja idadi hiyo kubwa na vita vilipiganwa sijui muda mfupi, vipi idadi hiyo imefika? Bwana damu moja ya mtu mmoja, ya mtu mmoja anayeua basi ni kaman qatala nnasa jamia, ni kama kaua watu wote. Waman ahyaha, na akiua akihuisha nafsi moja ni kama kanini, kahuisha nafsi zote. Kwa hivyo mtu asije akakujia manake hiyo idadi kubwa, hakuna uongo, hakuna sanad. Vita vyataka sanad, sanadi yake upanga. Sasa nyie semeni wameuliwa watu wangapi? Semeni wameuliwa watu wangapi, tutakubali hiyo idadi mnayotaka. Hamthubutu kusema kauliwa mtu mmoja, hamthubutu kabisa. Hamthubutu kusema wameuliwa watu wawili, hamthubutu kusema wameuliwa watu watatu, hamthubutu kusema wameuliwa watu wanne, hamthubutu kusema wameuliwa watu watano, hamthubutu kusema wameuliwa watu 100 tu. Sasa nyie chagueni idadi mnayotaka, mtuambie Muawiya kasababisha vifo vya watu wangapi, mujue umwagaji wake wa damu aliyosababisha ni huyu. Kama mnamtafuta alioasi watawala, huyu Muawiya kwa panga. Tena hakutosheka kwamba pengine hayo madaraka yeye anayataka madaraka machache, kwamba madaraka yake kule alikokamata ugavana iwe ni basi. Bwana wangu we, someni historia, someni historia bwana. Alihakikisha mpaka alalamu lislami yote kaikamata kaitia mkononi. Watoto wa ndugu yake Ibn Abbas walichinjwa na jangili lake kubwa jambazi Busr bin Abi Artaa, aliwachinja watoto wadogo. Maneno hayo siyasemi mimi, kafungueni Listiab li Ibn Abdul Barr, fungueni mpaka shekhe wao Muqbil al-Hadi anamfananisha huyu Busr bin Abi Artaa au Busr bin Artaa na kusema huyu ilikuwa ni jazar, anamshabihisha na mmoja katika majazar wa Yemen. Alafu aje atudanganye sie mmeasi watawala. Muawiya ndio alioasi, alikuwa akipeleka majeshi yake yakiua tu katika zile sehemu ambazo ziko chini ya mamlaka ya Ali bin Abi Talib, sawa, mpaka akahakikisha Ali bin Abi Talib kafa. Eti anasema, wanasema Ali bin Abi Talib kauliwa na makhawariji. Kauliwa na makhawariji kweli, lakini makhawariji hao ujue wanatoka Kwa Muawiya. Mtu anamwandama miaka na miaka, ashindwe kumpelekea mtu wa kumuua Muawiya. Ana dini gani Muawiya? Mtu ataona unazungumza hivyo kuhusu Muawiya. Bwana, sizungumzi mimi hivyo, vitabu vya Ahli Sunna ndio vinavyozungumza hivyo, ndio vinavyomzungumza Muawiya kwa namna hiyo. Ukija Imamu Abdurrazzaq As-San'ani, mkubwa katika maulama wa Ahli Sunna wal Jamaa na katika mashekhe wa Ahmad bin Hanbal, katika marijal wa Al-Bukhari, basi anamsema vibaya kabisa Muawiya, anasema la tuqadhir majlisana bidhikri ibni Abi Sufyan, usitutilie uchafu kumtaja majlisi yetu kwa kumtaja. Ili kumtaja tu Muawiya ni uchafu kwa imamu wa Ahli Sunna ambaye ni mkubwa huyu. Ukija kwa Ibn Jarir Tabari, imamu mkubwa wa Ahli Sunna wal Jamaa, anaitwa Imamu al-Mufassirin, ana tafsir maarufu, tafsir Tabari, anamlani Muawiya, tena hatosheki, anamlani yeye na kumlani mwanawe Yazid. Wangapi hao? Wawili eh? Hapa mimi nataja haraka haraka. Kuna kijana mmoja alitokeza anaitwa Nziga Masabo, nimetoa kwa documents kadhia ya masahaba, mpaka watu walisema doh, mimi sitaki kupongezwa. Sasa bwana, unafanya research kweli kweli. Naam, research hiyo ni sababu ya hawa viwahabi nongonongo hivi. Masahaba, mnamsema huyu, mnamsema huyu, mnamsema huyu, mnamsema huyu. Ala, hebu tutizameni nyinyi mnavyowatukuza. Tukakuta kwamba Muawiya hatamaniki. As-San'ani anamsema Muawiya vibaya vibaya, anamwita mal'unun wa shaytanun maridun. Muawiya anasema ni mwenye kulaaniwa na ni shetani korofi. Sasa wewe nenda kamgongee huyu bwana mdogo huyu Salim Barahayani, mwambie koko koko koko, ehe, upo? Nipo. Barahayani ndiye wewe, lakini ndiye. Haya, katika maktaba yako huna kitabu cha Subul Salam we? Anacho, lazima atakwambia anacho. Ikiwa hanacho yeye, basi itakuwa ni kitu cha ajabu, labda kiko kwenye ataki kukimbia tu eh? Lakini ni kitabu maarufu. Mtunzi wake ni nani? Atakwambia ni Sanaani, al-Amir Sanaani. Ala, ina maana wewe mtu huyu wa bid'a anayemtukana sahaba, wewe ndio unasoma kupitia kwake? Ndio atakavyobakia ba. Hana cha kusema. Tukaambiwa ukikaa katika nyumba ya vigae usijaribu kulenga watu mawe, kwa sababu wewe unamlenga ndoka kule unaweza hata ukamkosa. Sasa uko kwenye nyumba ya vigae, yeye akilenga tu kakukosa wewe, kaipata nyumba yako kavunja. Sona sasa unaona Muawiya hali yake ni hiyo. Muawiya hali yake ni hiyo. Haya, tukija kwa Al-Mughira bin Shu'ba Ash-Shawkani, mgongee tena, tumgongee kidogo, tumgongee. Unamgongea Barahayani, ko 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 ko, upo? Nipo. Unayo subul Nail al-Awtar? Nayo. Unayo Sail al-Jarrar? Nacho. Ala, sasa wewe hicho ni kitabu cha Shaukani, na Shaukani anamsema vibaya Muawiya na anawasema masahaba wengine vibaya kama Al-Mughira bin Shu'ba. Vipi mambo hayo unasoma kwa watu wa bid'a kama hawa, watu waliopotoka, waliopotea njia? Atabaki atapata kigugumizi Barahayani. Unaona bwana, na listi ni kubwa, listi ni kubwa. Manake saa nyingine mtu wengine hutoka akampelekea pengine nani, Ahmed al-Ghumari.
Nzen Ahmed Al-Ghammari au ndugu yake Abdallah, watu wa bid'a masufi. Mimi sasa nakupa wale walikuwa si masufi. Ibn Jarir Tabari, nimekupa Sanaani, nimekupa Shaukani, nimekupa na nani huyu Abdurrazzaq As-San'ani. Wanaosema hao masahaba. Ibn Taymiyyah nenda kamgongee Barahayani. Ko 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 ko. Barahayani upo? Nipo. Ndio nakwambia mimi ukija ukizungumza suala la masahaba ni kama umenipa ushindi. Manake wamegeuza kwa ni mechi, dini wamegeuza kwa ni mechi. Sasa tunaenda nao hivyo hivyo kijinga jinga. Tunaenda nao hivyo hivyo kijinga jinga. Manake watu wengi nakuwa hawafahamu, isipokuwa kwa namna hii ndio watatia akilini sasa. Barahayani upo, upo. Manake mara anaweza kasema sipo, upo. Unayo Minhaji Sunna? Nayo jamani, sinaisomesha naitaja. Ya nani hiyo? Ya Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah umwitana ni wewe Sheikh al-Islam, ala Sheikh al-Islam. Mbona Sheikh al-Islam katika nukunukuu zake anasema wa inna kathiran min as-sahaba wat-tabi'in kanu yubghidunahu wa yasubbunahu wa yuqatilunahu au kama qal, lakini nafsi ni hiyo kwamba wengi, anamzungumzia kuhusu Ali bin Abi Talib, wengi kati ya masahaba na matabi'in walikuwa wakimpiga vita Ali bin Abi Talib, wakimtukana Ali bin Abi Talib, sawa, na wakimchukia Ali bin Abi Talib. Sasa aje tu Barahayani akurupuke, atapeli watu kwamba hawa wanawakafirisha masahaba. Unaona huyu jamaa, hii dawa hii hakuianza leo kusema wanawakafirisha, ili ikiwa mtu anamchukia Ali bin Abi Talib, ikiwa anampiga vita, ikiwa anamtukana, iwe ni jepesi. Lakini kwa ibadhi kuwe kuna wanawakafirisha. Na huu ni utapeli na uzumbukuku ambao umepitiwa na wakati, kwa sababu hawezi Barahayani kuleta nafsi moja inayosema Ali au Uthman ni makafir kwa ibadhi, ukafir unaomtoa mtu katika Uislamu hawezi. Na ikiwa ataikuta hilo, ujue ndani ya ibadhi halikubaliki. Ama kutumika neno kufr, maana kufr an-ni'ma, hilo basi liko katika lugha, na Allah kaileta lugha ya Kiarabu, kaleta dini ya Kiislamu katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo hii ni lugha ya Waarabu, iko wanatumia wenyewe wao. Kwa hivyo ikiwa iko inatizama, je, kweli siyaki yake hapa imekusudiwa kufru milla au ni kufru neema? Ikiwa kufru neema maana yake ni kuasi. Ikiwa lugha hiyo basi kama tunavyowasikia au Sanaani, kwani wamemtoa Ali bin Abi Talib na kumwita kafiri, au Ibn Jarir Tabari au Shaukani au huyo Sanaani? Kalla wa hasha. Hiyo ndio insaf. Ama kuleta utapeli ili kuwatia ubaya Waislamu wenzako, ili at the end of the day ile aya isifanyiwe kazi, wa'tasimu bihablillahi jami'an jami'an wala tafarraqu, ndio iwe jihadi anayokufa nayo Barahayani hiyo, na matunda yake atayachuma tu insha Allah, atayachuma duniani na ikiwa hakutubia mpaka akhera. Sawa. Kwa hivyo mie leo sitaki nitaje wengine, maana nina listi refu sana na nishaizungumza, naitaka arejee. Nafikiri ile mhadhara ndiita mkekewa au shay min hadha alqabil. Sawa? Litaja vipi masahaba wamesemwa na Ibn Hazm, vipi masahaba wamesemwa Na Ibn al-Jauzi, vipi wamesemwa na Ibn Taymiyyah, vipi wamesemwa na Ibn al-Qayyim, vipi wamesemwa kadha wa kadha, vipi wamesemwa na Sheikh Rashid Ridha, vipi wamesemwa na Sheikh Muhammad Abdu, vipi wamesemwa, yani listi takriban kubwa sana, na wengine hata niliwaacha tena. Sawa. Kwa hivyo suala la masahaba ni sawa sana kunipa nyundo mimi kubwa la kuvunjia kuta na majabali, na wewe ukaja na mikono yako imepooza au imekatika ukasema sasa tupigane. Ujue hapo litakalotokea basi kila mtu analifahamu. Ala kulli hal, kuna point nyingine zahitajika kujibiwa na kuja nazo. Leo namaliza katika fi hadha almajlis insha Allahu taala. Nataka kilichokuwa hakina haja basi nikimalize, na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala klipu hizi zifike kila pahala. Atadayan bihadha wa ataabadu Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa, hizi ndizo zitakazotusafisha uchafu, magirisi, uchafu, magirisi machafu yaliyokushatumika hayafai tena, yanaunguza engine, ndio inasafisha hii na kuwaibua na kuamsha Waislamu kwamba umefika wakati wa kuachana na kutapeliwa na watu kama hawa kila Barahayani, baada ya kuyatoa sadaka masikio yetu yakajazwa fitna, chuki, ujinga, uzumbukuku na utapeli. Naam, tutasimama hapa ili tupate clip nyingine.